Kwa upande wa wananchi, wananchi wanakwenda nusu fainali ya kwanza kwenye haya mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hii ni alama wameweka kwenye soka la Afrika. Wana mechi tarehe 10 dhidi ya Marumo Gallants katika dimba la Benjamin Mkapa, ardhi ya milioni 10 kwa goli. Baada ya hapo tarehe 17 wiki, yani hakuna kupoa, mechi ya marejeleano. Nataka uniambie kuna kitu kinanisumbua hata mimi na watu wengine. Hivi kuna calculation gani imefanywa ama mahesabu gani ya kuifanya Yanga ianze nyumbani kwenye hatua hii ya shirikisho, hatua nusu fainali?
Kwa uelewa wangu na tafiti zangu ni kwamba fixture ilishapangwa. Kwa hiyo kadri fixture inavyokuwa imepangwa inakuwa imeshaelekeza kwamba baada ya stage hii huyu ataanzia away, huyu ataanzia nyumbani. Kwa mfano baada ya draw, kama na kumbukumbu zangu hazijapotoka, ni kwamba fixture ya Marumo na Pyramids ilitangulia.
Okay.
Ikafuata fixture ya Yanga na Rivers. Kwa hiyo aliyetangulia fixture kwa hiyo ule mtiririko inaonyesha kwamba baada ya matokeo yale yule atakayepita pale ndio ataanzia away. Ndicho ambacho ninakifahamu mimi. Kama kuna mwingine ambaye atakuwa anaweza kunikosoa, maybe anaweza kushare na sisi, lakini naamini ni fixture ambayo ilikuwa imeshapangwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sababu fixture ya Marumo na Pyramids ilianza juu, iliyofuata ni ya Yanga, aliye juu ndio anaanzia away.
Okay. Kumbe ni hesabu rahisi tu kwamba ramani ya vita ilishakuwa imechorwa kwamba wewe utakaa wapi kwa wakati gani.
Mapema kabisa. Asubuhi.
Kwa hata Yanga wanacheza na Rivers, hii walikuwa washajua kama sisi tutaanzia nyumbani.
Asubuhi kabisa.
Aha, kwa hiyo kumbe ile mambo kwamba ligi yetu ipo chini ya ligi ya South Africa labda.
Si hapana. No, ya South Africa nafikiri ilikuwa ni chini yetu.
Sasa ndio hicho kilikuwa kinanipa shida kwenye upande wa ligi kwa takwimu zilizotoka hapo, sisi tupo juu ya South Africa kwa kusini huku sisi tuko nafasi ya 5.
Tupo juu, tuko nafasi ya 5. Wao wako nafikiri wako nafasi ya 6 kama sikosei.
Lakini bado hicho kikanishangaza, watu wanasema oh, Marumo Gallants kwa sababu wanatoka Afrika Kusini. Nikiangalia Marumo Gallants ni timu mpya kwa jina, lakini ni timu ambayo Bidvest huko imekuwa na majina yamebadilika sana. Bado nikiichukua na Yanga kwenye level za kimataifa bado nilikuwa naiona ni timu namba 2 kwa Yanga. Lakini kumbe ni kanuni ya mchoro wa kupatikana bingwa ulikuwa unaonesha kabisa kwamba baada ya michezo miwili nini kinachofuata.
Yes.
Kuna kitu kingine sasa nacho kinanisumbua. Fainali inachezwa mechi mbili, mechi moja ya mashindano haya ya vilabu.
Ni mechi mbili.
Fainali mechi mbili.
Mechi mbili.
Ndio maana kunakuwa na mkondo wa fainali mechi ya kwanza
Kwanza na ya pili.
Ili nalo
Mimi ndio ninachofahamu.
Na watu wengi wanauliza, huyu Motsepe alibadili chochote au amerithi kile kile kilichobakia kwamba fainali ni mechi mbili. Kumbe fainali kwa utaratibu unaofahamu Kampista bado ni mechi mbili.
Mechi mbili.
Yanga na mechi 4 kutoka leo maana za kimataifa.
Kwani amefuzu?
Akipiga mbili za nusu fainali afu na mbili za fainali.
Akipita.
Yanga haiwezi kubaki. Sasa turudi kwenye mchezo. Mimi naamini kwa ubora na bahati. Yanga kwa ubora naona wana ubora ambao kwa timu zilizobakia ana uwezo akashindana nazo. Simba alipokuwepo kule tulikuwa tunahitaji bahati zaidi. Kwenye ubora alikuwa ukimzungumza Wydad na wachezaji watatu mcheza World Cup, si ndio?
Levels, yeah.
Levels maana quality levels ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini huko alipo Yanga levels kwa sababu ana uwezo wa kuuliza maswali ya watu na maswali yao akayajibu. Nataka kuniambia Marumo Gallants dhidi ya Yanga. Hizi klabu mbili ndo zina wachezaji ambao wana magoli mengi mpaka sasa. Mayele goli 5, kuna mwamba yuko Gallants na goli 5. Niambie utakuwa mchezo namna gani?
Kwanza Yanga ndio anayepewa nafasi zaidi kwenye mchezo. Na ukitazama Yanga tangu ilivyoundwa kwenye msimu huu walikuwa wanataka kucompete kwenye Champions League ya Afrika. Bahati mbaya wakakutana na mpinzani aliyekuwa mgumu zaidi ambaye tayari ana experience. Kwa hiyo kwenye Champions League it's all about experience na investment ya wachezaji walio bora ambao wamecheza haya mashindano. Ukiangalia Yanga walikuwa wamesha recruit watu ambao washafikia kwenye stage hiyo. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapewa nafasi kwa hapa nyumbani ku challenge zaidi kwenye Champions League. Bahati mbaya wakatolewa, wameangukia huku. Ukiangalia huku pia walipodondokea, watu wanaweza kusema kwamba Yanga na bahati. Lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba Yanga alikuwa na quality. Kwa sababu timu za Tunisia, angalia Monastir, angalia wale Club Africain. Ndio maana unamuona hata Marumo kutoka Afrika Kusini yuko nafasi ya 18 kwenye ligi yao, lakini angalia namna anavyo compete. The same kwa wa Tunisia, yani Etoile du Sahel wakina Esperance wanawapa game sana wa FAR Rabat kule Morocco. Kwa hiyo ni namna ambavyo unatengeneza timu yako. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Yanga walikuwa wana quality hiyo. Kwa Simba, yani Simba amekutana na washindani maradufu zaidi kuliko Yanga. Yani Yanga ndio Labda tukisema kwenye Champions League ningeweza kuzungumza nikaweka kwenye level moja na Simba, lakini kiuhalisia Simba alikuwa kwenye mashindano magumu zaidi. Ndio maana ukizungumzia wana semifinalist yao unazungumzia bingwa mara 4, bingwa mara 3, bingwa mara 10, kuna bingwa mwingine sijui mara 2 mara 1, Mamelodi.
Mara mbili.
So what?
Simba hana ubingwa.
Hana ubingwa. Kwa hiyo kwenye levels ukizungumzia kwamba Simba akitolewa pale huwezi kujiuliza mara nyingi sana sana, utatengeneza maswali na kutafuta njia Simba anapaswa kufanya ili wa breakthrough kwenye mfupa ambao umewashinda kwa muda mrefu. Kwa Yanga huku Marumo niambie hayupo, sio? Rivers hajawahi hata hizo hatua za juu hajafika.
Yanga mwenyewe
Nani mwingine? Mimi nilikuwa namhofia Pyramids ambaye alicheza finali na RS Berkane msimu hivi karibuni. Ndio maana unaona hata Yanga wali
Mbona wahofia wote wameenda ASEC Mimosas, Nabi
so haya Rivers ASEC ana experience ni wamekuwa ni timu ambayo shindani kwa muda mrefu, lakini pia na wenyewe wamekuwa wakipitia changamoto ya kuondokewa na wachezaji mara kwa mara, kwa sababu ni timu ambazo zinafanya biashara sana za wachezaji kama Nigeria walivyo.
shindani mashindano yote.
Enyimba walikuja baadaye wakapotea. Ni timu ambazo zinafanya biashara na nchi zao kiuchumi, mpira wao ulipi hivyo mpaka utoke nje ya taifa lao. Kwa hiyo kupata ile krimu ya wachezaji walio bora kwenye mataifa ya ASEC Nigeria kwenye club kama ilivyo Senegal, huwezi kupata. Senegal wanatudominate Afrika kwa sababu wachezaji wao wengi wanakwenda kutafuta malisho nje. Kwenye ligi zao huwezi kuona, hakuna pesa hiyo ambayo inawafanya wa enjoy kubaki nyumbani kwao. Ndio maana nikasema kwa Simba anakutana na hiyo changamoto kwa sababu kwenye hizo klabu hayo mataifa yanayotoka watu wameinvest, watu wanalipa mishahara mikubwa, budget ya Wydad zaidi ya bilioni 40, Al Ahly zaidi ya bilioni 80 kwa mwaka. Utashindana nao sio rahisi, lazima na wewe usogeze ulevel up, yani usogeze upandishe kwenye issue za budget na kusajili wachezaji. Lakini kwa Yanga huku ukiangalia huku unaona kabisa Yanga hata kwenye eneo la vitabu budget na timu wanaweza kukutana nazo, unaona kama hawapishani sana. Kwa hiyo hata kwa Marumo ni surprise package, hata wao ni kama Morocco ilivyocheza kwenye World Cup, mpaka atakapotoka atasema basi tumepambana mpaka mwisho. Lakini kwa Yanga mimi namuona nampa nafasi zaidi kwenye hii fixture kwa sababu Marumo na yeye ukimwangalia haipo kwenye hali nzuri, anapambana tu huku, lakini akikutana na mtu ambaye amejipanga vizuri, usipomchukulia poa, kwa sababu na wenyewe anataka kufa na mtu. Ila Yanga kwa ruti, kwa safari yote ambayo imeipita mpaka hapo alipo, Yanga ni favorite zaidi kuliko Marumo kwangu mimi. Ila kwa ndani ya uwanja watuthibitishie kwa kucheza na kuwa na commitment, kwa kuheshimu wapinzani, wacheze kitimu. Mechi wanapaswa kuimalizia zaidi hapa Dar es Salaam, kule waende wakaenda na mkakati mwingine kama walivyocheza mechi ya Rivers. Walicheza mechi ya kwanza, walivyoona mpinzani anafungika, Nabi ni master, kafungua mechi kamaliza, kaja Bongo, watu mnachukia anavyocheza, lakini Mwamba kaja kafunga. Yanga walifunga kabisa mechi, walikuwa hataki kupitika, weka maviungo flat four midfielders, backline kuwa nne, tupambane wasipite. Yani sisi watu wasienjoy mpira hapa nyumbani, lakini sisi tusiruhusu bao tu qualify. Nabi naona kama nimekuwa ni master wa kucheza hizi mechi. So to me Yanga namuona nafasi kubwa zaidi kwenda kwenye finali kwenye michuano hii kuliko hata Marumo ambao tunawazungumza hapa. Iwapo kila kitu kitabaki constant kama ambavyo nakiona mimi.
Unaona ubingwa wa shirikisho unawezekana au unaona wakienda finali tu?
Mimi yani tuanze na finali kwanza. Tusitamani kitu ambacho kiko mbali zaidi. Ila naona taswira kwanza akivuka hichi kizingiti, Yanga naona anaweza kucheza kwenye hatua ya finali iwapo atazingatia ambacho mimi nakiona anaweza kukifanya, kwa sababu ana wachezaji ambao washacheza finali, kina Bankala, kina Juma Shabani, au sio bana? Washacheza finali ya michuano ya CAF, wa kina Fiston Kalala Mayele, unajua alafu hapo kwenye form vile vile, unajua ukiwa na form pia inakupa hicho kiburi cha kufanya hicho ambacho unakitarajia. Yanga nyumbani inafunga kuanzia bao ngapi? Kuanzia bao 2. Kasoro juzi ambao tayari malengo yao yalikuwa yashatimia kwa nusu, tunasema 50% baada ya kushinda bao 2. Ndio maana Yanga ukamuona alicheza vile alivyocheza dhidi ya Rivers hapa, kwa sababu kuna kushinda mechi na kuqualify. Simba alishinda mechi hapa lakini hajafuzu. Yanga wanahitaji kushinda mechi na kufuzu, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nafikiri wakitengeneza hicho ambacho nakifikiria mimi nawaona Yanga wanaenda finali. Finali sasa ni issue nyingine tena, kwa sababu hatujui, kwa sababu kuna US Alger, afu kuna ASEC Mimosas, wale Alger na wenyewe ni hatari.
Ni kweli.
Natamani kuwaona ASEC ambayo Aziz Ki alitokea huko, lakini pia unajua na hiyo yani natamani nione ASEC ikiingia ili iwe ni rahisi zaidi kwa timu ambazo tunasema kiutamaduni hazitofautiani sana. Kaskazini huko utamaduni, namna ya uchezaji na unajua Ila sijamvusha Yanga bado.
Ila
Sijamvusha Yanga bado. Namuona ana nafasi.
Na kinachowasaidia Yanga kwa sasa inasema ni timu ambayo pia inafungwa magoli machache sana. Ukihesabia hawajafungwa hata magoli 10 kwenye mashindano yote kijumlisha. Kwenye ligi walifungwa na WF sijui goli 2, Simba goli 2, yani unaokota okota zijafika hata goli 10.
Hata kwenye hii michuano ya CAF walifungwa na Al Ahly, Al Hilal bao 2.
Hata Bao 2, 1-1.
Wakafungwa bao 2 na Monastir.
Monastir.
Wakafungwa bao 1 na Real Bamako. Wakafungwa na Mazembe bao 1.
Maana goli kama 4 tu hizo zimefika.
Yani wana wastani mzuri sana.
Ina uwiano mzuri ikiwa kwenye uwanja.
Yeah.
Na sasa wakienda finali sasa hivi baada ya pati ya kucheka watafanya pati gani? Kama hapa tu watu wanasema mpaka pati ya kucheka.
Na pia walikuwa wanasherehesha na wenyewe vijana wanajua kwenda na
kabisa. Nafikiri pia ni creative ya content mpya. Bwana, nikumalize wana ligi, naona leo wako na Singida Big Stars, timu ambayo ni surprise package msimu wake wa kwanza kwa jina jipya, wako kwenye top 4. Tunategemea msimu ujao kimataifa tutakuwa na timu zinazokuwa na uwezo wa kusafiri bila kubaki njiani. Game dhidi ya Singida Big Stars kwa haraka.
Yanga wanaiwinda Continental Treble, shehe.
Wanataka kuchukua makombe matatu barani Afrika.
Wanataka kufanya kama Pep wanavyoiwinda kule barani Ulaya. Wanataka kuifikia rekodi ya Sir Alex Ferguson ya 99 ile. Lakini ni Continental Treble. Chukua ligi, anataka FA, anaitaka Confederation.
Yeye hataki treble ya ndani.
Ana Continental. Bwana CV anaitaka bwana Nabi na wachezaji, lakini pia ni historia kwa wachezaji. Nilizungumza siku moja na Farid Musa, nilikuwa napiga naye story, akaniambia da brother, unajua